Okay, karibuni tena kwenye channel yangu ya Director Designs. Na asante wote mnaozidi kufuatilia tutorial ambazo nakuwa nazitoa kwenye channel hii. Leo kwenye video hii nimekuja na tutorial ambayo ni tofauti kabisa na tutorial ambazo nishawahi kutoa kwenye channel hii, kwa sababu leo nimekuja na video ambayo inatoa mafunzo ya Cinema 4D. Na kwa wewe tu ambaye hujui maana ya Cinema 4D au Cinema 4D ni nini, Cinema 4D ni software ambayo inadili na mambo ya 3D animation. Nikisema animation nadhani kila mtu anaweza akawa na idea, kwa sababu tumeona movie nyingi wazungu wanatengeneza animations kama katuni na vitu tofauti tofauti. So bila kupoteza wakati, leo nitaenda kuonyesha vitu ambavyo ni basic, yani ni vitu ambavyo vinaweza vikamsaidia mtu ambaye hana idea yoyote kuhusu Cinema 4D akapata idea na akawa ana uwezo hata wa kufungua na kutengeneza chochote. So kwa leo nitaenda na tutorial ambayo ni kwa beginners kama mimi tu. So tutorial leo nitaenda kutengeneza kikombe, na tutaanza kwa kuweka sea. Tutakuja hapa, then nikija hapa itanionyesha perspective view, itanionyesha na top view, then itanionyesha light, itanionyesha na front. So mimi nitakuja front, then nitachora tu bila kufata maybe kufata kipimo au kufuatilia picha yoyote, hapana. So mimi nitakuja kwenye pen tool, then kwenye pen tool nita click hapo, maybe nita click na hapa, then nita click na hapa. Baada ya kufanya hivyo nita right click hapo, nita disconnect point. Baada ya hapo nitakuja rectangle selection, then nita mark hizi, then nitakuja kwenye hii scale tool ambayo ni unaweza kubonyeza T kuiweka. Then baada ya kubonyeza hivyo nitavuta haka, sorry, no. Okay. Okay, tapacha hivyo hivyo sababu nahisi nikiscale hivi itavuta ndani. So baada ya kufanya hivyo maybe nitazimaki hizi, kisha maki ndo nitakuja scale tool nitaiscale chini. Baada ya hapo sasa nikirudi huku nadhani unaona kwenye perspective view naonekana tu aka mstari. So sisi tunataka hichi sasa tukifanya kiwe kikombe. So nitaifanyaje iwe kikombe? Nitakuja hapa kwenye subdivisions, then nitachukua lathe, hii tool ambayo inaonekana kama kichungu hichi, then nitachukua hii spline ambayo ni hii shape yetu niliyoichora kwa pen tool. Then baada ya kuichukua, then nitachofanya sasa nitachukua hii nitaidumbukiza home, yani nitamfanya awe mtoto wa huyo. Then baada ya hapo nadhani unaona tayari tumeshapata kikombe, yani shape la kikombe, simple kama hivyo. So kitu kingine tutachofanya, nadhani unaona sasa imekuwa nyembamba sana. So cha kufanya, kuna njia mbili za kuongeza unene. Either utakuja kwa hapa, utakuja front view, then utachukua rectangle selection, hakikisha umeselect point, then utaselect hizo point zote, uta right click, uta create outline. Ukicreate outline ukisogeza ndani kama hivi, maana yake unakuwa unatengeneza unene wa kikombe chako. So utasogeza unavyotaka, maybe labda mimi mpaka labda hapo. So nikirudi huku nadhani unaona kimeongezeka unene humu hivi. Na njia ya pili nita control Z, shortcut ni zile zile. So njia ya pili ni kufanya hivi, kuja kwenye perspective view, then nitakuja simulation, nitakuja close, nitakuja close path, then nitachukua huyu lathe, Nitamdumbukiza kwenye close surface. Sasa ili uanze kuona kwamba unaongeza unene, uta click close surface, then utakuja kwenye thickness, then utaongeza kama unavyohitaji. Maybe mimi nitaongeza labda mpaka hapa, mpaka 25 maybe ndo nataka hivyo. Then baada ya hapo nitakuwa nimeongeza unene. So ila mimi sitaki kutumia hiyo njia, so mimi nitatumia njia ambayo nimeizoea siku zote. So nitarudisha nyuma kama hivyo, nitakuja kisha umeselect hii points, then nitaselect hapa, then baada ya hapo hakikisha hujaselect chochote, then fungua lathe hii ifute, fungua lathe, nitaselect spline. Baada ya kuselect spline nitakuja hapa, then nitakuja rectangle tool, hakikisha umeselect point, then nitaselect tena, then nita right click, nita create outline. Njia hii ya kufanya hivi inakupa wewe uwezo kwa mfano kama hapa juu unaona kama nimeongeza edge kama hivyo, nikiongeza edge labda mpaka hapa, labda hapa, yes. Kama unavyoona nimeongeza edge, lakini juu hapa kunaonekana pako hivi, pako kama yani pako flat. So ili tupafanye pasiwe flat, nitakuja hapa, nitachukua rectangle selection, nitazoom hapa, nita select hii point ya hapa, then nita right click, au nitakuja kwanza hapa kwenye hii scale tool, then nitavuta kushuka chini, nitavuta na tena kulinganisha, then baada ya hapo nita right click, nitasema chamfer, then nitavuta kama hivi. So nikishavuta kama hivi, kama hivyo, nadhani unaona. So tayari nitakuwa nimetengeneza duara hapa juu, yani mzunguko. So ndo maana napenda kutumia sana hii tool ya kuscale kama hivyo. Then tuchofanya tena, nitakuja na huku chini, nadhani unaona pamekuwa sharp sana, yani pamekuwa pakali sana. So cha kufanya, nitafanya process zile zile, nitakuja nita select rectangle, nitazimaki hapa, nikisha mark nita right click, nitasema chamfer, then chamfer nitapandisha kama hivi. Wap. Then baada ya hapo nadhani unaona nimeshapata duara tena na chini. So kama unavyoona hapa, ukikaa ukiangalia vizuri, nadhani unaona kama kuna kona kona hizi. Sasa sisi hizi hatuzitaki, tutazitoaje? Nitafunga hii lathe, then nitakuja hapa kwenye subdivision, nita click subdivision surface, then nitamchukua lathe nitamdumbukiza, nitamchukua lathe nitamdumbukiza humu, yani awe mtoto wa subdivision surface. Then nikimdumbukiza subdivision surface nitaziongeza, nita click, then nitaongeza subdivision kidogo tu, sio sana, kama hivyo. I think, oh my god, nimefanya nini? Control Z, control Z. Yeah, nadhani unaona sasa iko perfect kama hivyo. So baada ya hapo sasa kinachofuata ni sisi kutengeneza mkono. Mkono tunautengenezaje? Tutatumia zile zile njia. Nitakuja hapa, nitakuja front view, then baada ya kuja front view bonyeza H, bonyeza H, kwa hivyo nita zoom out, then nitakuja pen tool, nita zoom, then nitakuja hapa, nita click kwa pen tool, then nitafanya hivi hivi, then nita click hapa, nitaleta hivi, then nitaleta hivi, nita disconnect point kama hivyo.
Then nitazoom hii point hapa, nitachukua rectangle selection, I mean rectangle selection, then nita select point, nitaipandisha juu kama hivi, nitaileta hapa, then nita click hiyo, nitairekebisha rekebisha, nitai click, then nita hold, I mean nita click, then nitakuja hapa, nitaisogeza sogeza hivi kidogo. Okay, then baada ya kufanya maybe hivyo, nita right click, nitasema chamfer, then sisema chamfer, sorry, nakuja hapa, nita right click, nita select, hakikisha umeselect ili point, then nita right click, nitasema chamfer. Oh my god, kwa nini nakata? Okay, so mbaya. Acha tuje tufanye sasa. Tuna spline ambayo ni hii shape. So ukija huku kwenye perspective view unaona inakuwa hivyo. So kitu cha kufanya jinsi ya kutengeneza mkono, nitakuja kwenye pen tool hapa, nita hold, then nitachukua circle. Baada ya kuchukua circle, then nitakuja hapa nitachukua sweep. Baada ya kuchukua sweep, nitachukua hii, hakikisha circle iko juu ya spline, then kama itakuwa labda iko chini kama hivi, utaichukua tu utaiweka hapo juu, then utazimaki zote kwa kushika shift, then utazidumbukiza kwenye sweep. Kisha zidumbukiza, uta click sweep, then utakuja uta click circle kwanza, then utakuja kwenye radius utapunguza kiasi utakachotaka. Sasa wewe ukitaka kuweka mkono maybe labda nitachukua sentimita 10 nione itapokuwa okay, kwa ndogo. So nitapandisha mpaka nitapoona mimi iko sawa na matakwa yangu. Okay, so nahisi hapa iko sawa kwa mimi, lakini kwa wewe sijui itakuwa ina sound vipi. So kwa mimi iko sawa. Nitachofanya nitapunguza kidogo iwe 70, iwe 45. Then spline, nitakuja kwenye sweep, and scale naweza kuuza mpaka labda 110, then tuone. Okay. Yes, ni mkono. So tutachofanya nitakuja kwenye hii spline, then nitakuja front view hii, then nitachofanya hapa, nitachukua rectangle selection, make sure umeselect point, nitaselect point hapa, then nitaipandisha juu kama hivi, nitaisogeza hapa pap. Then baada ya kufanya hivyo nitaselect point hapa, nitaselect pen tool, then nitafanya hivi tena kidogo kidogo kidogo, make sure ni kidogo sana umefanya. Okay, maybe labda nifanye hivi pap. Okay, pap. Then baada ya hapo nita click hii tena, nitaivuta hivi, then nita disconnect point hii hapo, nita select, nitaileta home. Then baada ya hapo nitakuja tena nita select point hiyo, nitaishusha chini kama hivi, nitaweka hivyo, nita select point, nitairudisha hapo nyuma tena, nita select hapa, nitakuja kwenye pen tool, nita selection, nitakuja hapo, nita select to pen tool, then nita hold hii tuone, tufanye kitu kiwe perfect kidogo. Yes, kama hivyo. Then nita select na labda na hii hapa tena, my god, select pen tool, yes, kama hivi. Yes, kama Hivyo ndio, so tutarudi kwenye perspective view yetu hii hapa. Nadhani unaona tumeshapata kikombe, lakini mkono bado unatusumbua. So nitachukua rectangle selection, nita mark zote, nitakuja kwenye scale, nita scale chini, then nitakuja hapa, nitasogeza hapa, then nitakuja kwenye spline, nitakuja kwenye cycle, nitapunguza mkono, unene wa mkono, nitapunguza unene wa mkono kama hivyo. Then nitarudi kwenye perspective view. Okay, now perfect. Nadhani unaona tumeshapata sasa mkono unaoeleweka. Okay, so hichi ni kikombe. So tutaadd material na material, tutachukua material haraka haraka hapa. Color kikombe tutakipa white. Yes. Then kwenye reflectance, then nitakuja environment, nitaweka na environment. Then nitakuja hapa, then baada ya kuja hapa tutatafuta material tu yoyote. Maybe tutafute material yoyote tu, na kwenye material unaweza kaweka picha na ikawa imeleta maana. So maybe nijaribu kuweka hii tuone. Okay, imegoma but sio mbaya. Nitakuja hapa, maybe nitaadi haya hapa material. Nadhani unaona yamekuja. Nitayapunguzia kidogo, punguzia kama hivyo. Baada ya kumaliza hivyo ni white, so nitaiplace hapa. Nitarudi kwenye hii mode, then okay, so nadhani hii ndo bila hata kuapply material sio mbaya, kwa sababu naona kama inasumbua hapa. So leo tumejifunza tu modeling ndogo sana ambayo inaweza ikawa imekupa idea ya wewe, ya idea ya Cinema 4D ni nini na jinsi gani ya kuitumia. Basi kama umeipenda video hii, make sure basi una subscribe hapo chini, like pia comment, share video hii ili tupate wadau wengi. Asante kwa kuwa na mimi mwanzo mpaka mwisho wa video hii, na kutakia siku njema.